Taarifa hiyo tunaambiwa kutokana na athari za mabadiliko ya tabia nchi kuendelea kuongezeka na kuathiri shughuli za kiuchumi na uzalishaji kwa ujumla katika jamii, hususan zile za maeneo ya vijijini. Wanasayansi kutoka shirika la Umoja wa Mataifa linaloshughulikia sayansi, yani UNESCO, wataalamu wa mazingira na hali kutoka mamlaka ya hali ya hewa na wafugaji wameanza majadiliano ya pamoja yanakuona kiasi gani wanaweza pengine katika maarifa ya sayansi yanaweza kutumika kuwa sehemu ya kupambana na athari hizo.
Jopo la wataalamu hao linakutana jijini Arusha, huku matetemeko, ukame uliopita kiasi, mafuriko na majanga mengine kama hayo yakitajwa kuwa miongoni mwa matokeo ya athari za mabadiliko ya tabia nchi, ambapo athari hizi zimekuwa zikikwamisha kwa kiasi kikubwa shughuli za uzalishaji kama kilimo na ufugaji katika maeneo ya vijijini, huku ikibainika kuwa ni muhimu kushirikisha maarifa ya sayansi ya jamii katika suala hili.
Hatuwezi kusimama moja kwa moja na kusema mwaka huu mvua haitanyesha, lakini pia kuna mambo ya Mungu yanaweza yakaingia kati, lakini hayo ni ya Mungu. Lakini kimsingi yale wanadamu tunajua, ukikosa miti, kama vyanzo vile vya maji vimekauka, kisayansi lazima tuwe na upungufu wa mvua, na tukishakuwa na upungufu wa mvua, hata upungufu wa chakula na mahitaji mbalimbali.
Wataalamu hao katika majadiliano yao wanahakikisha kuwa wanakuwa na uwakilishi mpana wa wafugaji kutoka sehemu mbalimbali barani Afrika ili kusikia kutoka kwao ni kwa jinsi gani maarifa ya asili yaliweza kutumika kama ishara katika kutambua ujio wa baadhi ya matukio ya hatari kama vile ukame, upepo mkali na mafuriko na jinsi walivyokabiliana na majanga hayo.
Tumeona kuna haja ya kubadilishana uzoefu miongoni mwa wanasayansi wa kawaida kama tunaowajua wanasoma vyuo vikuu, lakini pia wanasayansi wa asili na tukagundua kwamba kwa kusema kweli tuna mambo mengi ya kujifunza kutoka kwa jamii za kifugaji.
Katika mila yetu tulikuwa tunaangalia miti. Kuna miti ambazo mvua ikiwa karibu huanza kuchanua, kutoa maua, na zikikaribia kunyesha zile maua zinapuputika, na miti mingine hukuwa na majani ya kijani sana. Kwa kweli kwa miaka hizi sasa hivi hamna miti mingi vimeanza kutoweka.
Pamoja na mambo mengine katika mjadala huo, imeshauriwa kwamba ni muhimu kuandaa machapisho ya maarifa ya sayansi ya jamii, kuweka sehemu maalumu ambayo wataalamu au mtu yeyote anaweza kutumia maarifa hayo inapohitajika. Jamila Omar, Channel 10, Arusha.